Udanganyifu na hakuna awezaye kuujua ila ni wewe Jehova Mungu wa Israeli. Lakini wakati naona mwenzangu ndio mwema kuliko mimi, hakika Mungu wa Israeli, hii nchi itaishi kwa agano lako, na hakuna mtu atawasia mwingine mabaya, kwa sababu agano lake ya moyo wake si ya kuua mtu. Hakuna mtu ambaye atadhuru mwingine, kwa sababu maagano yake ndani yake si maagano ya kudhuru mtu. Mungu wa Israeli, wewe ni mweza. Mungu wa Israeli, uko na uwezo wa kuokoa watu wako, uko na uwezo wa kunenea watu wako. Jehova Mungu wa mbinguni, angalia, ulinenea Saulo wakati alikuwa Saulo, akarudi akakuwa Paulo, ambaye anatupatia neno siku ya leo. Jehova, pindua watu wako, badilisha watu wako Yesu, wakurudie na waweke maagano na wewe Jehova Mungu wa Israeli. Hata ingawa maandiko yanazidi kuniambia kuteremka hapo chini, hata wasee ingawa uliweka maagano na wao wakati uliwatoa katika nchi ya Misri, wakiwa pale jangwani waliweka maagano na wewe Mungu, lakini hawakuweza kutimiza yale maagano kwa sababu ya mioyo yao kuwa mitanganyifu, kuwa mioyo yao kuwa migumu, wakaanza kuona ni kama wanaweza. Jehova Mungu wa Israeli, pasipo kuwa na wewe hatuwezi kamwe. Hata dunia iende chini, hakuna siku Mungu wa Israeli utakuwa chini. Naomba Jehova watu wako tukaweke maagano na wewe, tukaweke maagano na biashara zetu, tukaweke maagano na watoto wetu, tukaweke maagano Jehova na mioyo yetu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi, mateso ya wenye haki ni mengi. Si ati tukiwa wenye haki, si ati tukiwa na maagano hatutapitia changamoto. Tutapitia changamoto, lakini haitatuweza. Kwa sababu gani? Tuko na maagano na Mungu ambaye ameweka ndani yetu. Tutakuwa tunapendana kila wakati, tutakuwa tunatembea pamoja kila wakati. Hii neno ni neno ambayo uliachilia Jehova kwa njia ya agano ikae ndani yetu. Haina ubaguzi ati nani aweze akaisoma, lakini sisi wenyewe tumeisoma tukaanza kuwa na ubaguzi na watu. Jehova, jioni ya leo na kuomba kama vile uishivyo Yesu. Jehova, ulitukumbuka na ukaweza kutuokoa, ukakumbuka hata wale ambaye ni wenye dhambi. Kwa sababu mtumishi wako Yeremia 17 mstari wa 14 aliinua mikono yake na akakuomba, Mwenyezi Mungu, naomba uniponye nami nitapona. Mwenyezi Mungu, naomba uniokoe nami nitaokoka. Wokovu ni muujiza. Tuombee watu wetu wapate kuokoka, tuache kuwahukumu. Agano ambaye tulifanya na Mungu tukiingia ndani ya huduma, hatukufanya maagano ya kujaji watu. Hatuhukumu mtu. Tunapaa hao ambaye hawajui kweli waweze kuonea kwetu ambaye tulio ndani yako Jehova, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Yesu akatelemuka hapa duniani kama mtu, akashuka duniani kama mtu, ndiposa aweze kunyenyekea tupate ukombozi. Na kwa sababu hiyo ni agano aliweka na Mungu wake, atanyenyekea mpaka kufa. Alinyenyekea hata akiwa msalabani, kwa sababu alisema na Mwenyezi Mungu uwasamee, kwa sababu hawajui ni kwa nini, hawajui vile ambayo wanafanya. Lakini sisi watumishi wa Mungu tulisahau maagano ambaye tuliweka na Mungu. Tunaanza kulaani watu, tunaanza kuambia utajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Vita si vyetu, vita ni za Mwenyezi Mungu. Tunajipigania na ndiposa Mungu anatuacha. Ndiposa Mungu anatuacha tunasama mpaka hata tunameswa na ule mwovu shetani. Anamesa hekima yetu, anamesa mienendo yetu, anamesa mpaka na watoto wetu. O Jehova, ambaye wewe umeokoka, unauliza ni kwa nini watoto wangu wanisikii? Unauliza ni kwa nini biashara yangu iendelei? Ni kwa sababu uliweka maagano lakini hautii yale maagano. Ndiposa maandiko yanatuambia mstari wa 4 ya kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 4 anasema, na alaaniwe mtu asiyetii masharti ya agano hili. Ni kumaanisha usipotii unalaaniwa pamoja na watoto wako, unalaaniwa na shamba yako, unalaaniwa pamoja na mali yako. Unakuta uko na mali lakini hauna baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni nini? Baraka ya Mungu ni amani.